Utaratibu wa kisheria wa masuala ya majanga. Kwa sasa hivi eneo hili ni eneo kwa mujibu wa sheria zetu za kuokoa na majanga, ni eneo hatarishi, na ndio maana tumezungushia utepe, na kwa sasa liko chini ya jeshi la zimamoto hili eneo, na litakuwa chini ya jeshi la zimamoto kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa mpaka pale shughuli zote zitakapokamilika, na huwa tunafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo muangalie sheria na kama kuna notice muweze kufanya ili utaratibu huu uzingatie misingi ya sheria.
Sahihi mheshimiwa.
Katika mazingira ya sasa ambapo tathmini haijafanyika na taarifa haipo, hatuna hata hapa tuliposimama hapa kama tuko salama. Hatuna hakika kama vinavyoungua huku vimetengeneza sumu kiasi gani na ni hatarishi kiasi gani. Hatuna hakika kama hizi kuta za juu zinaweza zikadondoka kwa sababu zimepata madhara. Kwa hiyo hili eneo ni hatarishi mpaka pale ambapo jeshi la zimamoto na kamati za kitaalamu zitakapofanya utathmini na kusema shughuli zinaweza zikaendelea. Tusikimbilie kusema tu shughuli zitarudi, shughuli zitarudi. Sio jambo rahisi kiasi hicho. Kwa changamoto ambazo tumeziona za kushindikana hata kupatikana kwa sehemu za kupita, mimi nadhani fursa hii sasa ni muhimu kuweza kufikiria upya namna ya kulipanga soko hili katika utaratibu mzuri. Lakini pia katika sekta zote wakiwepo wenzetu wa Wizara ya Maji kuweza kuhakikisha kwamba maeneo haya yanapata maji yenye presha kubwa. Lazima kuna jambo la kitaalamu ambalo limekosewa, kwa sababu tusingepata madhara haya kama tungekuwa na zile fire hydrants zinatoa maji kwa presha nzuri. Kilichopelekea hapa ni kukosekana kwa hizo fire hydrants, lakini pia tunafahamu kwamba majengo yaliyojengwa zamani wakati huo pengine yalikuwa hayazingatii sana misingi ya majengo ya kisasa yanayotaka kuwepo na miundombinu ya kudiscourage tukio la moto linapotokea. Lakini pia hata utoaji wa taarifa, ziko majengo ya kisasa yanawekwa alarms na nini, kwa hiyo moto unapotokea taarifa zinaweza kufika na kujua kwa watu walioko around. Unaweza ukawa pengine ulikuwepo katika soko hapa hapa ndani, lakini usijue kwamba kuna moto umewaka mpaka mtu wa jirani ndo anajua. Kwa hiyo kutakiwa kuwe kuna alarm. Kwa hiyo kuna mambo mengi yana changamoto nyingi sana, na nafikiri hatuwezi kurudi tena katika maisha yale yale bila kuzingatia changamoto zilizojitokeza na kuzishughulikia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kutumia fursa hii hapa kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kupitia hadhara hii, nataka niwaagize wakuu wa mikoa wote, kwa maana ya kamati za ulinzi na usalama zote nchi nzima, wafanye watumie jeshi la zimamoto na uokoaji katika mikoa yao, pita katika maeneo yote ya maeneo ya umma, maeneo kama ya masoko, maeneo ya stendi, maeneo haya yanayojaza watu wengi au na uwekezaji wa mkubwa wa pamoja, lazima tuhakikishe kwamba tunayalinda kwa kuzingatia mahitaji ya msaada wa kuzima moto majanga yanapojitokea. Sina hakika sana katika masoko yetu, katika stendi zetu, kama tuna hiyo miundombinu ya kutosha. Hili liwe ni fundisho na tuendelee kusimamia sheria, lakini pia endeleeni kutoa elimu kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Tumepata majanga ya moto karibu manne kwa siku moja. Yaani juzi kati ya saa 2 hadi saa 3 tumepata majanga mawili Morogoro, shule ya sekondari Charity na nyingine shule nyingine pale, na zile zilipata majanga ya moto na vijana wetu wamefanya kazi ya kuzima, lakini changamoto unazosema zilizotokea kule pia zimetokea na hapa ni zile zile, kwamba hakuna chanzo cha kuzima moto. Silaha ya kuzima moto ni maji. Maji yakikosekana shughuli inakuwa ngumu. Kwa moto mkubwa kama huu pia kuna zile fire extinguisher ambazo zinatakiwa zimefungwa, lakini sidhani kama majengo haya yalikuwa yanakaguliwa. Kwa hiyo ufanyike ukaguzi kwa majengo yote yanayo ya umma, lakini pia majengo mengine yote kwa mujibu wa sheria ambayo mnaisimamia. Na msiache, kwa mfano jengo hili ingekuwa linakaguliwa, udhaifu kama huu tungekuwa tumeshauona, lakini isifanyike testing za maji kuona kwamba yanaweza kweli yakawa yanatoa. Tunasema tumefunga fire hydrants pale, lakini maji hayapo. Hii laini sasa hivi zote zile, kwa mfano ule mtaa ule Ali Hassan Mwinyi pale inapoishia kwenda Mwenge, majengo yale ni mazuri sana, mtaa ule ni mzuri sana, lakini sina hakika kama tuna fire hydrants katika maeneo yale. Kweli hili liwe fundisho, simamia sheria, Kamishna Jenerali, simamieni sheria na mtoke nje mseme mahala fulani hakuna namna ya kuweza kuzima moto kitokea janga. Usiposema sasa kupitia fundisho letu tulipata, basi tutakuwa watu wa ajabu kidogo. Kwa hiyo chukueni hatua na mseme, mtoke hadharani mseme tuna changamoto gani kwa maeneo gani. Fanyeni inspection ya maeneo yote. Na hili mimi nilikuwa nasema kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri kwenye mkoa wako Kalisimamia. Lakini pia niwaagize na wakuu wa mikoa wengine watusaidie kufanya ukaguzi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto katika mikoa yao, katika majengo yote. Hii ndio njia pekee inayoweza kutusaidia.
Kwa hiyo usalama wa bidhaa zilizoko hapa, sio tunatoka katika tatizo lingine tunaingia katika tatizo lingine. Kwa haya mambo yote ni kamati ya ulinzi na usalama tunafanya kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Kwa hiyo sio tu swala la kuamka tu useme tunataka tuingie tuchukue bidhaa zetu. Kwa hiyo kuna watu nimewaagiza wanakuja hapa watafanya sampling, waangalie nini kimetokea kwa usalama pia walaji. Asante sana.